Huyu ni mzee wa upako. Unaposikia mzee wa upako Mwambigija Mbeya, hili ni jembe. Unaposikia chama katika kanda hii, huyu jamaa amesaidia sana chama. Kwa heshima yake ni heshima kubwa. Anawezekana sio kiongozi, lakini kwa vyeo alivyopitia lazima tumpe heshima kubwa. Asante sana mheshimiwa. Endelea, una dakika zako 5, zitumie vizuri.
Nakushukuru sana. Mimi sina shughuli ndogo. Naiona sauti na makaruzo kidogo. Jana nilikuwa kusababisha noma kule kwa Mwandosya. Watu wamepata upako na wamebarikiwa kwa jina la Bwana. Sawa sawa. Ni kwa kweli nilipoisikiliza simu ya mwenyekiti wangu wa kanda, sikuona sina sababu zaidi ya kushika kikuku cha farasi kukimbilia mji wa Mirosas. Tufike tuje tuzungumze na ninyi makamanda wa Vwawa. Hapa tumefanya sana mikutano, lakini bado tumeacha mapepo kidogo yamebakia, kina Kibona na wenzake, na huyu mbunge mwenye puti kidogo shingoni, tumbariki naye kidogo akae sawa sawa, si ndio? Tunasema haya kwa sababu kuna maeneo hajatekeleza sawa sawa. Mimi hapa naleta kishindo cha wakoma tu. Nikileta kishindo cha wakoma Washemi mkae sawa sawa. Unajua ilikuwa hivi, Wakoma walipoona kambini kwao kuna njaa kubwa, pale kuna watu wenye akili nyingi, wakasema tusife ndani kwa njaa, heri twende kwa maadui zetu Washemi tukanyang'anye msosi. Na Washemi kwa sababu walitegwa ambush, hawakuwa na habari kwamba kuna wakoma wanakuja, wakazani ni wana Israeli wanakuja na vifaru kuwasombelea mbali. Kumbe ni akili ya wachache ya wakoma ambao walipeleka kishindo wakanyang'anya msosi. Washemi walitoka Ndoki. CCM jiandae safari hii, liwe jua iwe mvua, lazima mchomoke. Vwawa nawaambieni, sikiliza. Nawaambia Vwawa ni hivi, wanafanya ninyi ni watu wepesi sana. Ndio maana ninyi mlikuwa makao makuu kama alivyozungumza mbunge wa mioyo yenu. Lakini maendeleo yako Tunduma na maendeleo mengine, si ndio? Ninyi wanawafanya kama masulia, yaani mke wa pembeni ambaye hastahili kupewa heshima, hawezi kulalamika, sio? Maana mkeo hahongwi, mkeo unampa matumizi, ila hawara ndio unayemuonga, sio? Kwa ninyi mmekuwa masulia brother. Makubwa makubwa ya kitaifa atazungumza brother hapa. Atazungumza mwenyekiti wangu wa maana kabisa Peter Msigwa, na kuheshimu sana mwenyekiti wa Songwe Isaac Lupembe, waheshimiwa sana. Unajua Tunduma ni jimbo rafiki na Mbeya mjini. Mimi ni mwenyekiti wa muda wote Mbeya mjini, na kesho uchaguzi ukija na wanyosha vile vile. Kwa hiyo sina shida na hilo. Nimekuwa na mahusiano na Tunduma, nimekuwa na mahusiano na Vwawa, hali kadhalika kijana wangu Aonga mbunge nina uhakika. Alafu wewe nitakushika mkono. Nani mbunge wa hapa brother? Mimi nikikushika ngome natoka. Nashindwa kujishika mimi, ila kikimshika mwenzangu mambo yanakwenda. Kwa hiyo sisi popote atakapokuwepo Peter Msigwa, mwenyekiti wa kanda Nyanda za Juu Kusini, akili kubwa, nyama ndogo mchuzi mzito, tutatia timu. Na nampelekea chawa. Si Samia anasema na chawa, sisi tuna chawa zaidi. Kwa hiyo watu wametoka Mbeya wamekuja wamsikiliza mwenyekiti wao na wamsupport. Kusema kweli wakina mama na washukuru, na siwabebi kwa ruzuku aina yoyote, wanakuja kwa nauli zao kwa ajili ya kumsikiliza mwenyekiti wao. Lakini pia wanaposikiliza neno Tunduma itakuwepo, Vwawa itakuwepo, na wengine watakuwepo. Hakika lazima tusogee. Sikiliza, hata paka mwenye malengo hamtafuni panya mwenye mimba. Acha wale paka wabaa wamevumba mashavu. Sikiliza, paka wabaa anaogopa panya. Huyo hatumuongelei, tumuongelea mtu mwenye malengo. Maana Samia amefanya mambo ya ajabu, very wonderful. Kama anaweza kuuza shamba la ukoo, sijui ninyi mkaishi wapi. Hii barabara imeshawekwa na yenyewe imepewa DP World. Wamepewa Waarabu hiyo barabara. Hii michepuko muendeshe kama mwisho. Na hii shida tupate Chadema, hata ninyi wenzetu mnapata Chama cha Mapinduzi. Maskani, sikiliza, leo mmevaa mbwembwe na magobole hapa. Ninyi hamna mkutano wa hadhara Wa kuzungumza matatizo yenu na maslahi yenu. Sisi ndio tunaowasemea Chadema, sawa sawa. Mnakufa na kikokotoo sasa hivi, mnatuletea vimemo tuwasemee. Rais amejisahau. Unastaafu mtu unapewa milioni 16, ulikuwa huna nyumba, unakaa nyumba zile za passport size. Lakini inapofika swala la uchaguzi mnakuwa kimbelembele kutuibia kura mkishirikiana na walimu. Hakika tutashindwa kuwasemea. Safari hii tunataka tuwasemee, mlipe kikokotoo muweze kujenga nyumba kabla hamjastaafu. Safari hii watu wanaogopa hata kuwa watumishi. Ukimuuliza msera wa kawaida anayefanya business hapa kwamba huwe askari atakataa, kwa sababu anahisi hatajenga nyumba mpaka astaafu. Mnapendeza tu na magobore hayo, lakini kimaslahi mko nyuma sana. Na sisi ndo tunaowazungumzia. Tutawazungumzia kikokotoo walipe chote, uweze kujenga na uweze kuishi na usomeshe mtoto. Mnapata tabu sana ndugu zangu. Kwa hiyo uchaguzi wa safari hii naombeni sana, uchaguzi wa safari ni wa tume huru. Tunaenda hawa jamaa ni kamserereko, wala hatuna shida nao CCM. CCM nilikuwa na marafiki zangu mmeenda CCM hapa wengi sana, akiwemo yule tulikuwa tunamuita Obama, sijui alicheza sababu gani, mzee Kibona, mzee wa Minjingu, naye nasikia alikuwa CCM. Unapishana na gari la mshahara brother. Safari hii tunaenda kuchukua nchi, lakini msijali, askari ambaye hutajipendekeza tutakukumbuka, tuvio pembeni huko tutakupatia, haina shida, lakini tutakuandika tu. Naomba Vwawa nikabishi utaratibu kwa chama, muda hautoshi, lakini niwaahidi tutakuja tushirikiane nanyi. Mnafahamu uwanja wa Chopa tulifanya mikutano pembeni, tumefanya mikutano. Yaani ukizungumza Vwawa, Tunduma na Mlowo tumesababisha noma la kufa mtu. Na ninawaambieni na niwahakikishie, CCM mpende mtapigwa, mkasirike mtapigwa safari hii. Lazima tuende kushika dola, turudishe bandari yetu. Hatuna namna nyingine. Wamasai wa Ngorongoro, kaeni mkao wa kura. Tukishika Ikulu saa 4, saa 8 mrudi kwenu, mtoke Tanga mrudi kwenu. Asante sana.